Kwa majina ni Douglas Ihacho Mwachoni. Niko nasomea Mount Kenya University.
Wakati Douglas alipojiunga na chuo kikuu, familia na kijiji kizima cha Marumange kilijawa na matumaini kuwa mtoto wao angemaliza masomo na kurudi kijijini kuwasaidia.
Kuna one time hapo tulikuwa tunatafuta wanafunzi ama mtu ambaye amehitimu na hiyo course tukakosa, na kwa bahati nzuri yeye ni one of them ambayo watu tulikuwa tunatafuta by that time, lakini kwa sasa hawezi endelea na masomo yake kwa sababu ya ugonjwa ambayo amepata.
Matumaini na ndoto zao zinaonekana kudidimizwa na maradhi ya uvimbe wa kichwa wa Douglas. Mamake anaeleza magumu anayoyapitia na jinsi masaibu hayo yalivyoanza kumsumbua mwanawe.
Alikuwa ameenda shuleni Mount Kenya University mwaka wa 2018. Akamaliza mwaka huo vizuri. Sasa mwaka wa 2019 mwezi wa 8 ndio alianza kugonjeka. Akawa na shida, anaumwa na kichwa, kutapika. Hiyo hali ikabidi twende tumpeleke Mombasa kwa CT scan ya kichwa. Alipopigwa hiyo scan akaonekana ako na uvimbe wa kichwa.
Safari ya kutafuta matibabu ni ndefu kwa mujibu wa mamake. Safari hii ilikwama baada ya familia yake kukosa uwezo wa kugharamia matibabu.
Tukang'ang'ana na hiyo hali, tukaambiwa tutoe 400,000 za kumfanyia operation. Huo uwezo ulipokosekana ikabidi arudi nyumbani hapa Taita. Ikawa hali ya macho haoni kabisa.
Picha alizopigwa za x-ray na risiti za malipo ya matibabu zimebaki kumbukumbu kwa safari ndefu ya kusaka matibabu katika hospitali mbalimbali. Majirani na marafiki wa familia ya Douglas pia wameshtushwa na maumivu anayopitia kijana huyu.
Tunamwangalia, anasema hata kichwa, wakati mwingine analala hata yani hasikii kuamka mpaka aamushwe.
Ndani ya chumba chake hulala mchana kutwa, na wakati marafiki zake wamemtembelea humtoa nje angalau kubarizi. Endapo wahisani watajitokeza mmoja baada ya mwingine, Douglas atapata matibabu na baadaye awe Mkenya wa kutegemewa sio tu na jamii yake mbali na nchi nzima kwa jumla.